Wana Rolling Stone Africa wameweza kushare moja kati ya picha za Harmonize pamoja na Abigail Chams. Lakini pia hawa Rolling Stone ni watu wa namna gani? Rolling Stone ni mojawapo ya majarida mashuhuri zaidi duniani linalohusiana na muziki na burudani. Lakini pia linahusisha pia utamaduni wa nchi fulani fulani. Especially hii Rolling Stone Africa basi inahusisha Afrika nzima kiujumla. Lakini pia lilianzishwa mwaka 1967 na Jann Wenner huko Marekani na limekuwa na ushawishi mkubwa sana katika sekta ya muziki, filamu na siasa. Rolling Stone Africa ni moja kati ya watu ambao ni tawi la Rolling Stone ambayo ipo Marekani, lakini pia tawi hili au jarida hili ni lenye lengo la kuangazia vipaji vya Kiafrika ikiwemo wanamuziki, waigizaji na wabunifu katika sanaa, lakini pia wakishirikiana na wasanii wakubwa na wadogo barani Afrika wakitoa habari na mahojiano, tathmini za kazi zao pia. Mimi naweza nikasema kwamba kwake Harmonize katika siku ya leo pamoja na Abigail Chams wameandika katika lugha ya Kiingereza kwamba Abigail Chams join forces Harmonize to deliver Me Too heartfelt Bongo Flava love anthem in collaboration that set to excite fans and wide. Kwa hiyo nataka tu niweke katika lugha ya Kiswahili kwamba ni hivi, Abigail Chams ameungana na Harmonize kuleta Me Too, wimbo wa mapenzi wa Bongo Flava wenye hisia kali za ushirikiano unaotarajiwa kuwafurahisha mashabiki kila kona. Sasa Me Too wanazidi kuongelea kwamba wanasema kwamba umekuwa ni bado ni wimbo mkubwa zaidi nchini Tanzania kwenye majukwaa yote ya mziki wiki 4 mfululizo, yani wanaongelea mwezi mzima kiujumla, ukiwa na zaidi ya watazamaji milioni 4,400,000 kwenye mtandao wa YouTube. Wimbo huu ulitrendi namba 1 kwenye chati za Kenya, lakini pia Uganda wiki 2 mfululizo katika chati za Apple Music, lakini pia na kufanya kuwa hit kubwa zaidi Afrika Mashariki katika wiki hivi karibuni. Naweza nikasema kwamba ni wiki 4 mfululizo tangu nyimbo hii imeanza kutrendi katika siku hizi, anamaanisha kwamba katika mataifa haya, katika nchi hizi. Kiujumla Rolling Stone amejaribu kuongelea katika nchi ya Uganda, Kenya na Tanzania pia. Lakini pia wamejaribu kusema kwamba je, Abigail Chams anaweza kuwa malkia wa muziki wa Afrika? Hawa ni Rolling Stone wamejaribu kuuliza kile ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza kulingana kwamba na hit song hii ambayo ameweza kuifanya pamoja na Harmonize. Pamoja na hayo yote, naweza kuambia kwamba Rolling Stone Africa inashirikiana na wasanii wa muziki, watayarishaji wa muziki, filamu wanaobadilisha tasnia na burudani kiAfrika, majarida mbalimbali na vyombo vya habari. Rolling Stone pia wanaungana nao vinavyolenga zaidi swala zima la muziki. Lakini pia wanasema kwamba makampuni ya muziki kama vile Sony Music. Sasa nikupe siri moja kwamba Abigail Chams yupo chini ya record label ya Sony Music Africa. Sasa kama yuko chini ya Sony Music Africa, Sony Music ni moja kati ya watu ambao Rolling Stone Africa pia wanashirikiana nao. Hata ukienda kuangalia namna ambavyo wameposti taarifa hizi, pia wameitagi Sony Music Africa, lakini pia Universal Music na Warner Music. Kwa hiyo kiujumla makampuni ya muziki Rolling Stone pia imefanya kushirikiana nao sana. Sasa kama hiyo Sony Music Africa ni moja kati ya makampuni ambayo Rolling Stone wanashirikiana nao. Lakini pia mafanikio yake hawa Rolling Stone Africa ni yapi? Wamekuwa na ushawishi mkubwa sana katika kukuza mziki wa Kiafrika. Kwa hiyo hata Harmonize na Abigail Chams baada ya kuwa posted katika posti hii, kwa hiyo inaweza kuleta mantiki kubwa sana katika soko la Afrika. Lakini pia wanatoa nafasi kwa wasanii Kiafrika kujulikana zaidi nje ya mipaka ya bara la Afrika. Hii ni moja kati ya njia nyingine tena. Wakina Davido, Burna Boy, Rema ni moja kati ya watu ambao wana perform sana majukwaa ya huko Marekani kupitia jukwaa hili la Rolling Stone Africa. Pamoja na haya yote, ni watu ambao huwa wanaandaa, huwa wameandika, lakini pia wameshakuwa wakijihusisha katika mafanikio mbalimbali ya nyota kama vile Burna Boy, Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Rolling Stone hawa ni watu ambao wana ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwake Harmonize kwa kipindi hichi ni jambo la heri sana. Abigail Chams jambo la burudani kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu yani ni kama vile amepigwa teke katika jambo zima la muziki, kwa sababu yeye ana experience kubwa sana katika game, lakini pia Harmonize ameplay part yake kuhakikisha kwamba mwanadada huyu katika kipindi hichi pia na yeye pia anaonekana katika game hii. Tunaweza tusimchukulie poa sana Abigail Chams, lakini nikwambie tu kweli ni moja kati ya vipaji ambavyo vinapaswa kuangaliwa sana. Sony Music huwaga hawafanyi mikataba pamoja na mtu ambaye hana uwezo, hana kipaji, hana ushawishi. Kwa hiyo Abigail Chams kwa sasa ni nafasi yake, ni muda wake sasa kuzidi kung'ara duniani. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na ndio ilitokea katika page ya Rolling Stone Africa. Bye bye for now.